Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi, na moja taarifa ni juu ya vikosi vya Urusi. Inaelezwa kwamba vimefanikiwa kuviteka vijiji viwili mashariki mwa Ukraine. Ikizinukuu duru za Wizara ya Ulinzi, mashirika ya habari ya Urusi yamesema kuwa vijiji hivyo ni vya Stelmakhivka kwenye jimbo la Luhansk na Mykolaivka kwenye jimbo la Donetsk. Mapema asubuhi, uongozi wa jeshi la Ukraine ulisema kuwa vikosi vyake vilikuwa vikiyazuia mashambulizi kwenye eneo la Stelmakhivka. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski amesema Urusi haiko tayari kwa mazungumzo ya amani na Ukraine kwa sababu inaendelea kuitaka Ukraine iachie sehemu kubwa ya eneo lake. Akizungumza na shirika la habari la PAP, Sikorski amesema Urusi inataka kuendelea kuitawala Ukraine na maadamu ni hivyo Ukraine haitokubali. Alikuwa anajibu tangazo la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyesema anataka kuwasilisha mpango wa amani kabla uchaguzi wa Marekani mwezi Novemba. Vilevile, kikosi cha anga cha Ukraine kinasema kimedungua takriban droni 15 za Urusi kwenye mji mkuu wa Kiev. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kiev Serhii Popko amesema kuwa hii leo ni shambulizi la tatu mjini Kiev katika muda wa siku 4. Gavana wa Kiev Ruslan Kravchenko amesema droni hizo hazijasababisha uharibifu wowote kwenye miundombinu muhimu ya Kiev. Kravchenko amesema maafisa wa mji na jimbo hawajaripoti madhara yoyote yale. Wakati huo huo, gavana wa Belgorod Vyacheslav Gladkov amesema raia mmoja ameuawa na wengine wawili wamejeruhiwa katika shambulizi la kombora la Ukraine kwenye mji wa Shebekino katika jimbo hilo la Urusi. Aidha, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema shambulizi la anga la Urusi limewaua watu kadhaa katika mji wa Kupiansk. Zelensky amewataka viongozi wa mataifa ya magharibi kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za magharibi kwa ajili ya mashambulizi ya masafa marefu. Vilevile, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa wanajeshi wake wanapiga hatua na kuchukua udhibiti wa maeneo zaidi kufuatia uvamizi wao katika mkoa wa Kursk nchini Urusi. Hata hivyo, Zelensky hakutoa maelezo zaidi, lakini amewashukuru wanajeshi wake na kusema kwamba hatua hiyo itasaidia kuwarejesha nyumbani watu wao kutoka kwenye utumwa wa Urusi. Wanajeshi wa Ukraine walivamia ardhi ya Urusi katika shambulio la ghafla huko Kursk mnamo Agosti 6. Moscow na Kiev zimekuwa zikishambuliana vikali katika siku za hivi karibuni. Vyacheslav Gladkov, gavana Belgorod ambalo ni eneo la Urusi linalopakana pia na Ukraine, amesema kuna ripoti kwamba jeshi la Ukraine lilijaribu kuvuka mpaka na kuingia eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kusalia kwenye uwanja wa kivita kuangalia yale ambayo yanaendelea kushika kasi huko, miongoni mwa taarifa nyingine ni juu ya mahakama ya Lefortovo ya Moscow imewakamata mamluki wawili kutoka Colombia kwa kushiriki katika uhasama dhidi ya Urusi ndani ya vikosi vya Ukraine, ofisi ya vyombo vya habari ya mahakama imesema. Hapo awali gazeti la Colombia El Tiempo liliripoti kwamba raia wawili wa Colombia walizuiliwa katika uwanja wa ndege wa Caracas ambapo waliwasili kutoka Ukraine kupitia Poland na Uhispania. Tukio hilo lilitokea mwanzoni mwa mwaka huu. Maafisa wa kutekeleza sheria wa Venezuela walizingatia sare za abiria za Kiukraine na mikoba ya kijeshi. Hatima ya wafungwa hao haikujulikana kwa muda mrefu, lakini sasa wamefikishwa huko. Tukiendelea hapo hapo kwenye uwanja wa kivita katika yale mengi ambayo yanaendelea kujiri, mfumo wa makombora kuzuia vifaru wa Kornet wa kundi la vita la Urusi Dnipro umegonga vikosi vya Kiukraini vinavyozunguka kwenye ukingo wa kulia wa mlango wa Dnipro. Wizara hiyo iliongeza kuwa kutokana na kurushwa kwa usahihi kwa kombora hilo, mzunguko wa vikosi vya adui ulitatizika na wanajeshi 6 wa Ukraine waliweza kuuawa papo hapo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa Ukraine wanajenga safu za ulinzi katika baadhi ya maeneo kwenye mkoa wa Kursk na kuchimba ndani. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa jeshi la Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema Alhamis. Anasema katika maeneo mengi wanajeshi wa Kiukraine wanachimba kwa bidii na kujenga safu za ulinzi. Ni katika baadhi ya sehemu tu ambapo adui anajaribu kwa bidii kusukuma nafasi zetu. Hii inalingana kabisa na kile kinachofanyika. Kamanda wa Akhmat alisema hapo awali kwamba vikosi vya Urusi vinazuia majaribio ya jeshi la Ukraine kuweza kufanikiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Vile vile wanajeshi wa Ukraine walioko karibu na Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk hawajadhibitiwa kwa vita kutokana na hasara kubwa na hali ya wasiwasi kwenye eneo hilo la mstari wa mbele, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema siku ya Alhamisi. Namnukuu, katika sehemu ya Svatove Kreminna, wanamgambo wa Ukraine wanaonekana kupata upungufu mkubwa wa wafanyakazi katika vitengo vyao. Katika eneo la mstari wa mbele wa Nevskoye, Torskoye, wafanyakazi wa wanamgambo wa Ukraine wanazingatiwa kupungua. Ukweli huu unaweza kuelezewa na kushindwa kujaza hasara na mstari wa mbele unaozidi kuwa na wasiwasi. Jeshi la Ukraine pia limelazimika kupunguza idadi ya mzunguko wa askari kutokana na kuongezeka kwa majeruhi. Marochko alisema mnamo Agosti 22 kwamba vikosi vya Urusi viliongeza usahihi. Marochko alisema mnamo Agosti 22 kwamba vikosi vya Urusi viliongeza usahihi wa mashambulio katika nafasi za wanajeshi wa Ukraine walioko kwenye eneo la mstari wa mbele wa Svatovo Kreminna. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mtaalamu wa siasa za kimataifa kutoka Australia Tony Kevin anaamini kwamba uvamizi wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine ulikusudia kuwaondoa wanajeshi wa Urusi kutoka mstari wa mbele wa Donbas na kuiweka Kremlin katika hali ya hofu, lakini hilo halikufanyika. Katika vita hivi vya mvutano wa Ukraine wamechukua hasara kubwa ya askari wenye uzoefu waliohamishwa kutoka mbele ya Donbas ambayo hawawezi kumudu. Urusi haijalazimika kuhamisha vikosi vya Kursk kutoka mbele ya Donbas, mtaalamu huyo alisema. Alibainisha kuwa Kiev pia ilishindwa kuunda masimulizi ya habari njema ya Ukraine ikichukua mapambano dhidi ya adui baada ya habari za mara kwa mara za kusikitisha za kurudi kwa utulivu wa Kiukraine kwenye eneo la kati la Donbas. Pia alikanusha kama ndoto matumaini yote kuhusu wa Ukraine kuchimba kwenye eneo lake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile nikupeleke sasa kwa waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto. Ameonya dhidi ya mashambulizi yoyote ya masafa marefu ya Ukraine dhidi ya Urusi na ambayo yanapelekea kuzidisha kwa mzozo huo. Anasema ikiwa mashambulizi ya masafa marefu yatapiga eneo la Urusi, basi hatari ya kuongezeka itaongezeka, alisema. Waziri huyo alihimiza kukomeshwa kwa wenda wazimu na kutoa wito dhidi ya ugavi mpya wa silaha kwa Ukraine. Alisema kuwa katika mkutano usio rasmi wa Alhamisi wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, atatetea sera ya amani ambayo ilianzishwa na waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Kumbuka mnamo Julai 1 Hungaria ilichukua urais wa baraza la AU kwa miezi 6, na mnamo Julai 5 Orban alitembelea Moscow ambapo alikutana na rais wa Urusi Vladimir Putin na kujadili njia zinazowezekana za kutatua mzozo wa Ukraine na kuanza mazungumzo ya amani. Lakini hilo swala lilionekana kuweza kupuuzwa na wala halikutiliwa maanani. Sasa tuweze kuendelea na taarifa nyinginezo, na nitakupitisha pia kwenye uwanja wa kivita. Pata nafasi pia kufahamu vile ambavyo vimeendelea kushika kasi huko kwa kina zaidi. Vile vile kwenye uwanja wa kivita, kundi la vita la Russia Kaskazini limekomesha mashambulizi mawili ya Kiukraine na kusababisha takriban vifo 185 kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji. Na hiyo ilikuwa ni kwenye mwelekeo wa Volchansk, Bryansk na Lipetsk, na ni juu ya uundaji wa jeshi la 22 la Kiukraine. Kundi la mapigano la Russia Magharibi limekomesha mashambulizi 6 ya Kiukraine na kusababisha takriban vifo 520 kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Petropavlovka na Kupiansk kwenye mkoa wa Kharkov, Torskoye na Serebryanka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kundi la vita la Urusi Kusini linapata msingi bora zaidi ya siku iliyopita, ambapo limepata nafasi nzuri zaidi na kupiga brigedi 5 za jeshi la Ukraine na kusababisha takriban vifo 740 kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, nikutoe kwenye uwanja wa kivita. Nikwambie vikosi vya Urusi vimeongeza shinikizo kwenye safu za ulinzi za Ukraine karibu na Kupiansk kwenye mkoa wa Kharkov, na wanavamia nafasi za adui hadi mara 20 kwa siku katika baadhi ya maeneo ya mstari wa mbele. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema Alhamis. Takwimu zilizozuiliwa zinaonyesha hali mbaya ya wanamgambo wa Ukraine. Kulingana na ripoti za makamanda wa uwanja wa Ukraine, wanajeshi wetu wanazidisha shinikizo kwenye safu za ulinzi za vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye maeneo karibu na makazi ya Sinikovka, Petropavlovka, Kolesnikovka, Novoselivskoye na Stelmakhovka. Operesheni za mashambulizi za wanajeshi wetu zimekuwa za kawaida na idadi yao imeongezeka hadi zaidi ya mara 20 kwa siku. Mtaalamu huyo wa kijeshi alisema mnamo Agosti 27 kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wakipanua daraja kwa ajili ya mashambulizi karibu na Kupiansk na walikuwa wakiboresha msimamo wao wa kimbinu katika eneo hilo la mstari wa mbele kila siku. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov anasema kuwa Ingawa alikuwa hajui kama nchi za magharibi bado zina misururu yoyote kuhusu kusukuma silaha huko Kiev, anaimani kwamba sera hii itashindwa hata hivyo. Anasema, sijui kama bado wana misimamo yoyote, angalau uchambuzi wa kisiasa wanaotoa daima unakuza lengo la kusukuma mbele vitendo hivyo ambavyo vinalenga kuzidisha hali kama wanavyosema. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema akitoa maoni yake kuhusu usambazaji wa silaha za magharibi kwa Kiev katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na mwenzake wa Senegal Yassine Fall. Lakini ninaamini kwamba mipango hii inaelekea kushindwa, alisisitiza. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi, nchi za magharibi zinafanya kila kitu kwa madhumuni ya ubinafsi wa kijiografia na kisiasa, huku zikiendelea kufuata sera ya kuhifadhi utawala wake. Wakati huo huo, Urusi inaheshimu haki na maslahi yake halali kwa vile inashikilia mkataba wa Umoja Mataifa ambao katika mistari yake ya ufunguzi unatoa wito wa kuheshimiwa kwa haki za binadamu kwa wote, Lavrov alisema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.